Leo Harmonize ametupa picha kadhaa ambazo zinamwonyesha yeye akiwa na Karen Simba. Karen Simba ni binti ambaye amefanya video ya Harmonize. Video mpya inaitwa Single Again. Video Vixen amekuwa ni Karen Simba. Sasa bando sunalo story ninayo mimi. Karibu sana kwenye Sanuka Nikusanue. Kajala ameweza kumchana Harmonize waziwazi tu kwamba ndo nini sasa, kuna watu mnajitekenya wenyewe alafu mnacheka. Jana kama mnakumbuka, niliwaambia video ya Harmonize na vitu vingi sana vya kuvitazama, lakini kuna watu niliwasanua. Mmeona sababu ya Harmonize kufanya video ile na kumweka mwanamke ambaye anafanana na Kajala ilikuwa ni nini? Ni kutuonyesha namna gani ambavyo kutuonyesha sababu zilizomfanya akaachana na Kajala. Kama umefuatilia vizuri kabisa utagundua kwamba Harmonize alimtumia mwanamke mwenye makalio fulani hivi makubwa kama Kajala, ambaye pia amekata nywele zake ni fupi na ameweka brichi kama Kajala, lakini pia ni mtu wa gym gym kama Kajala. Alafu pia kingine cha kushangaza ambacho niliwaambia lazima mkitazame kwenye hii video ni kwamba binti huyu ameweza kucheza vitu vingi sana kama Kajala, kushirikiana na Harmonize kwenye kucheza game, kupika pamoja. Ni moment ambazo Harmonize alikuwa akizifanya akiwa na Kajala. So Harmonize ametuonyesha party ambayo nafikiri hakuwahi kuizungumzia popote, ikimwonyesha Harmonize akigombana na mwanamke wake, na ikionekana sababu ni message ambazo zilionyesha mwanamke wake ana cheat na mwanaume mwingine. Hiyo ndo sababu ambayo Harmonize ameonyesha kwenye hii video, na alisema kwamba tarehe 14 atatuelezea sababu za yeye kuwa single. Umeelewa? Na ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili. Kwenye video ndo ametuonyeshea rasmi, yani dhahiri kwamba yeye bana aliamua kumpigia mama yake na kumwambia mom, you know that I'm single, lakini sasa hivi nimempata mtu ambaye naweza kuwa naye kwenye relationship na tukaenjoy. Mamake akasema mbona ni tu ili, yani mapema sana kuwa kwenye mahusiano. Akamwambia mama, ni mapema lakini sio kwa huyu ambaye niko naye sasa hivi. Yeah, yana muda basi. Ndo Harmonize anakuja kutuonyesha kwamba yamepita, mapenzi yakavunjika, kila kitu kikaenda. Sababu za kumtumia mwanamke ambaye anafanana na Kajala ilikuwa ni kuonyesha kwamba nini kilitokea katikati yake na Kajala, hasa kwenye mahusiano yao mpaka wakaachana. Harmonize hakutaka kabisa kuzungumzia, lakini Kajala pia hakutaka kabisa kuzungumzia, na mara zote sio mtu ambaye anazungumzia nini kilitokea. Kajala ameweza kumchana Harmonize kupitia Insta story yake na kusema hapa duniani kuna watu wanapenda kujitekenya alafu wanacheka wenyewe. Sasa hii ndo nini? Sasa ndio nini hii? Anasema ndo nini kumtumia mwanamke ambaye anafanana na yeye karibia kila kitu. Umeelewa? So mambo ni mengi, muda wenyewe ni mchache. Lakini Kajala alimaliza na huyu ujumbe kwamba people can have more than you and still be jealous. Yani kwamba kuna watu wana vitu zaidi ambavyo wako navyo, lakini bado tu hawaishi huo wivu. Visirani, visokolo kwinyo. Mambo ni mengi bana. I hope ni mmoja kati ya watu ambao mna enjoy sana. Umeuonaje ujumbe wa Kajala kwa Harmonize kwamba jamaa anajitekenya alafu anacheka mwenyewe? Unaona ni poa sana kwa wapenzi kuanza kurushiana vijembe ambavyo wanarushiana kama warushiani hivi. Harmonize kaamua kutengeneza nyimbo na kuonyesha namna gani ambavyo yuko single, na sababu za kuwa single ni kuachana mwanamke kwa sababu tu ya kukuta vitu ambavyo yeye hakupendezwa navyo. So break up ikaanzia hapo. Nataka nione kwenye comment section ukiniambia chochote, then mimi nitarudi hapo. Make sure kwamba bundle linakuwa jingi, alafu mimi nakuja na mastori mingi. Mimi sina msanoji wako mmoja tu na kusanua zile ambazo zinafanya poa na ambazo hujazisikia kabisa hapa town, na kama umezisikia basi hujazisikia kutoka kwangu, hujazisikia kwa ukubwa kama ambao mimi niko nazo. I'll back to you next time. Sisi wepesi tunakupa kwa wakati. I'm the one and only King B, King Mimi, King Voka.